Yaani kusema kweli guys, saa hii mimi kama Mkamba wa Machakos na feel aibu sana. Na feel hata kuongea nikiwa hivi nikisema mimi ni wa Machakos. Na feel hata nisiseme mimi ni wa Machakos because of what has happened there. Imagine working a young man, a young guy working for someone mwenye anaongoza, kiongozi mwenye ambaye tunajua huyo ndiye mkubwa anafaa kututetea hapo Machakos. Imagine a young guy of Machakos working for that person, na instead of kulipwa anavunjavunjwa, anaumizwa, anapigwa. And that kiongozi anajitokeza kwa mitandao kujitetea, calling it all about, oh, sijui political sabotage, ati wanataka kuniharibia jina because ni elections zinaelekea. Like that leader, the only thing anaona tu ni kura, kura, kura zenye hatumpatii ng'o, zenye hatumpei. So Sammy Kioko sahi ako hospitalized. Today is the third day. Leo ni siku ya tatu after Sammy Kioko aende akuwa hospitalized juu ya kupigwa. Na alipigwa nini? Akidai haki yake. Haki yake gani? Kushona nguo, kupeleka pale, kusupply kwa that county, and he was never paid. Pesa za mabarabara mnakula, pesa za kufanya maendeleo mnakula. Sasa mnakula hadi jasho ya mtu yenye amefanyia kazi. This has nothing to do with government. Yes, is government supposed to pay, but hii ni pesa inafaa kulipwa huyu mtu because huyu ni kijana ambaye amejituma, hayuko hata kwa government hata kidogo. Sammy Kioko is not interested in any form of political, hayuko kabisa. Tuliona the other day Sammy Kioko akimake that press conference alitumiwa pale magoons wenye alikuwa anajifanya ati oh, sisi ni kina nani sijui nini. Alitumiwa magoons tukiona kwa kamera na wakatolewa nje. Saa juzi wanashika Tom Daktari na rafiki yake Sammy Kioko. Na wanapiga, the plan ilikuwa ni waue Sammy Kioko ndo zile 19 million wasimlipe. Mind you, hizo uniform bado zinavaliwa. Mind you, huyu ni kijana ambaye already ashafunga hiyo kazi yake because atauza nini? Kukopesha mtu 19 million, mali ya 19 million ni kama kumpatia profit plus pesa za kazi plus everything. Trusting that this person will pay, this person will promote me because viongozi wanapaswa kumotivate vijana. We kama kiongozi, focus yako ni venye vijana wa kaunti yako watajituma. Lakini in short, wewe kama kiongozi you're just trying to tell vijana that nyinyi shikeni tu mapanga na mavisu mtuibie kwa barabara because hakuna kujituma na wa motivate nayo. You are not even motivating the youths. You are not. You are not motivating the youths hata kidogo. Badala hata umwambie Sammy Kioko ufanye tufanye hivi, pesa inatoka kwa gava na haijatoa, wacha nikupee nusu. Hata ungekuwa unamlipa milioni moja moja, ingekuwa at least mpe hata tu milioni 2. Juu si ati ni pesa hauna, iko na ni pesa ya serikali yenye tunalipa tax. Pea kijana milioni hata 2. Kesho wiki ingine mpatie hata moja. Mwezi kisha mpe zingine. Si zingekuwa zimeisha. Sammy Kioko anapigwa, anapigwa. The next thing si mtatafuta kijana mumuue juu tu ya madeni zake, ya haki yake. Yeye kudai haki yake. Again, the governor, the Wavinya Ndeti alifanya video akisema, aliongea akisema kwa press ati mimi nikaona kwa ofisi yangu throughout sijui nini, sijui kataa kuona mtu. We saw Sammy Kioko way back pale siku kadhaa zimepita. Some few weeks ago tuliona Sammy Kioko alienda White House in Machakos and he was not allowed to enter. Alifanya video akiwa nje. Till night he was there begging to enter inside but nobody allowed him to come inside. So ni ofisi gani unasema unakuanga pale throughout, hati unaonanga watu wengi, unaonanga wenye unataka? Na some of wenye unaonanga ni hao goons unatuma wapige Sammy Kioko hivyo. Sammy Kioko analala kwa kitanda helpless, yani amevunjwa vunjwa miguu ni kama yani anawekwa machuma kwa mwili juu ya kupigwa akidai haki yake. Ni kama Wakenya hatujakasirika enough. Hatujakasirika. Tuko na mchezo. Unapiga kijana unavunja vunja, Not only that, anabebwa, Sammy Kioko alibebwa na ambulance ya county. Mind you, hiyo ambulance bado iko controlled na huyu kiongozi. Ilimpeleka wapi Sammy Kioko? Mlikuwa mnataka akufe. Mlimpeleka hospitali yenyewe maybe haina uwezo wa kumshughulikia haraka haraka, juu hata pesa ya kutengeneza hiyo hospitali mulikula pale Kangundo Hospital na huko kwetu. Alipelekwa huko. Mbona angepelekwa hiyo ambulance ya county hainge direct ipeleke Sammy Kioko hata hosi kubwa atibiwe haraka haraka? Za kaunti zingine of course, because pale Machakos mumekula kula. Hizi ni mahosi, unaenda hosi unatibiwa, hakuna dawa, hakuna hichi, hakuna hichi. Na kuna governor, kuna viongozi. The only thing mnafanya ni show off hapa na pale kila wakati. Viongozi kazi ni show off, sijui nini, sijui nini, sijui nini. This is very shameful. Hii ni aibu. Hii ni aibu. Kioko anafaa kulipwa pesa zake na sahii wamcompensate venye wamemuumiza na wamempiga. Watu wanafaa kuwa sahii kwa barabara. Niliona watu kwa barabara wakiandamana. They should andamana till hadi ndani kwa hiyo White House. Wenye watu waliingia parliament wanafaa waandamane hadi White House, whatever that office of the governor of Machakos. Wanafaa waingie pale. Sammy Kioko alipwe pesa zake na acompensatiwe venye ameumizwa saa hii. And those who are magoons wakuwa arrested. Hata kiongozi wao, the one who sent them, akuwa arrested. Yaani vijana wakijituma, viongozi mnawakanyagia slippers. Viongozi mnatumika kama weapon formed against a young generation of Kenya. Instead of you motivating, you are just there. Mnanyonya energy ya vijana, mnanyonya energy ya vijana, mnanyonya energy ya vijana ndo mnatumia kuendeleza ma evil deeds zenu. Whatever happened to Sammy Kioko, we condemn that. It's not right. Nobody should go through. No, it should not happen to anyone. No one at all. Mtu unapigwa ukidai haki yako. Haki yako yenye mulishona hizo ma uniform night and day. And mind you, Sammy Kioko also paid the workers who wenye walishona zile uniform. He paid them. Si ati hakuwalipa. Angekuwa hakuwalipa pia hao workers sasa wangekuwa kwa barabara wanadai Sammy Kioko, tulipe, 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 tulipe. Lakini alilipa workers. Why not pay Sammy Kioko his money aweze hata kulipa material na hata aweze kurudisha biashara yake, because sasa akilipa Sammy Kioko hizo pesa hata hazina faida, zinaenda kwa madeni. Kuna material pengine alikuwa anachukua, lazima Sammy Kioko anadaiwa hizo materials. Ile nyumba alifunga ilikuwa na due rent, ilikuwa due, ilikuwa na deni, ilikuwa na rent layers pale, ilikuwa na deni. Sasa hata amekuwa na sister yake mgonjwa kutibiwa, sasa pia yeye anatibiwa. What a shameful viongozi. What a shameful viongozi. Eh? Bila hata utu. Bwana Justice for Sammy Kioko na apewe pesa zake. Hey.